Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Huu mkono uko mahala pake.
Au ndo unaleta zile habari kwamba muuza sanda msiba kwake harusi, sio?
Tatizo nini Vivi? Eh? Tatizo nini? Ongea. Kitu gani kinakukwaza?
Hivi Grace, unajua unaonifanyia sio mazuri kabisa. Kumbuka mimi ni mama yako mwanangu.
Habari yako dokta?
Salama. Za kwako?
Nzuri.
Cleopatra?
Ndio.
Okay. Sasa mbona unaonekana kwamba huna tatizo lolote?
Kweli?
Sio ni tatizo.
Najisikia vibaya sana unajua eh?
Vipimo vyote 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 vimeonekana vizuri. Ona. Hii hapa iko within, haijazidi, isipokuwa pressure kidogo ndio ilikuwa iko juu. Sawa, ndio inaonyesha kwamba iko juu. Sawa, ambayo sio mbaya sana, lakini hivyo. Lakini naona hapa UTI hamna, malaria hamna, sioni kama kuna nani.
Nimepewa vitu vingi dokta.
Okay. Kuna majibu mengine hayajaja hapa. Mbona majibu hayajakamilika? Kuna majibu ya nani ya Cleopatra? Haya. No, leta kwa mkono tu sasa hivi. Leta. Haya. Ngoja lete nayo tuone, sawa?
Dokta, sitaki huyu mwanamke akae afuatilie mambo yangu mimi, sitaki.
Kuna shida gani?
Yaani dokta, hata kama sina ukimwi nitakuja kuambia na ukimwi hapa. Ai, imeandikwa nini? Kwa nini ibaki kule?
Kuna tatizo kati yako na yeye?
Hakuna. Nipe majibu yangu.
Hata imeonyesha kwamba hamna kitu, kwa sababu tumecheki tena vidonda vya tumbo hakuna, wingi wa damu umekaa sawa, kila kitu kiko sawa. Cleopatra, unapata muda wa kulala?
Kwa nadra sana.
Haulali.
Yeah.
Ni kwamba unajioverwork unakosa muda wa kulala au kuna nini tatizo?
Kazi yangu pia hairuhusu.
Unapata kama masaa mangapi hivi?
Naweza nikalala masaa 3, 4. Yaani sina taarifa nzuri ambazo ziko sawa kuhusu muda wangu wa kulala.
Okay, sorry. Niko na mgonjwa, niko busy. Sasa sikiliza. Kwa matatizo yako ambayo unasema kichwa kinauma, unasikia una nguvu. Wakati mwingine anatokana na kupata muda mzuri wa kupumzika, especially kama mtu ambaye halali masaa 8. Unapaswa kila siku upate at least muda wa saa 8, isipungue kwenye 6 kwa kila siku.
Kwani dokta, samahani, siwezi nikaamua kulipiza labda huo muda wa kulala, nikatafuta labda kama off, nikalala kama ni siku 2, siku 3, nikawa nimefidia. Naweza nikarudi sawa?
Cha msingi ambacho nataka nikushauri ni kwamba unapoondoka hapa upate muda wa kulala. Usiende kazini, usifanye kitu kingine chochote. Ni kunywa maji mengi na kulala. Wakati mwingine watu wengi wanakuja hospitali wakiwa wanafikiri kwamba wanaumwa, kumbe hawajapumzika. Mwili nao ni kama, sijui niseme ni kama kitu gani? Ni kitu fulani ambacho kinahitaji kupumzika. Kama unavyoona unatembea unachoka, hata mwili viungo vyote huwa vinafika wakati vinachoka katika njia hiyo. Kwa hiyo kama ukikosa muda wa kulala, imagine siku ina saa 24. Saa 24 unatoa 8. Ukitoa 8 unabakisha ngapi? Unabakisha 16, si ndio? Hizi 16 zinakutosha kabisa kufanya kazi, 8 unaziweka kwa ajili ya kulala. Lakini kwa wakati huu nataka upate muda wa kulala. Uondoke leo, sitakupa dawa ya aina yoyote. Even a single Panadol.
Hata ya usingizi dokta?
Hapana. Nataka ukalale. Tumeelewana?
Sawa, hakuna shida.
Nenda ulale ndani ya siku 3, pumzike vya kutosha, kunywa maji mengi, alafu kama ikiendelea rudi hospitali.
Hakuna shida dokta.
Okay, karibu.
Ila naomba nikuombe unisaidie. Sitaki hata kama nakuja hapa, hata kama nimepata tatizo gani, sitaki huyu nurse anihudumie tena, nakuomba.
Huyu ni nesi wako. Sawa. Kuna matatizo ya kwake labda ya hapa kazini.
Mimi kama mimi nimekuomba, sitaki. Kwanza nahisi kama hata akinihudumia nitazidi kuumwa zaidi.
Okay. Nitalifanyia kazi.
Sawa. Naweza kwenda?
Sawa, karibu.
Sawa, asante.
Karibu sana ndugu.
Okay, asante sana. Nashukuru sana.
Nifurahi sana ujio wako.
Ah, okay, usijali, usijali.
Unajua nilikuwa sikutarajia kama ungeweza kuja kwenye muda mwafaka kama huu.
Ndio. Hapana, mimi huwa nikiwa na promise na mtu huwaga nafanya vitu ambavyo vya ukweli kabisa.
Mzungu.
Huwaga sibahatishi.
Mzungu.
Yeah.
Hata hivyo rangi yako inasadifu kwa sababu huwezi kuwa hivyo kama Mswahili, Swahili haipendezi.
Kwa ni kweli, unajua Uswahili sio mzuri. Yeah, unapoahidiana na mtu inabidi uende na time ile ile uliyopanga.
Ni kweli.
Yeah.
Hata hivyo umekuja muda mwafaka, kuna nimeingiza ingizo jipya, mzigo mpya.
Ndio. Ah,
Viungo nimetoa Komoro, vingine nimetoa Zanzibar.
naona duka limependeza kabisa.
Limenoga noga kidogo.
Yeah, liko vizuri kabisa. Sijui labda hapa wateja
Wateja wapo, lakini pengine unaweza ukawa unahitaji pia, kwa sababu ni mfanyabiashara vitu vingi sana.
wapo. Okay.
Unaweza ukahitaji pia au tukaona namna gani kipindi hiki kuikuza zaidi biashara, kuweza kuona tunaweza tukavuka nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwambia kitu. Leo my dear, ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria, eh?
Subiri.
Siku ya ahadi ya kutafuta a princess or a prince, my dear. Come on. Tunapaswa kupata mtoto siku ya leo. Sema nimekubali. Sema nimekubali mke wangu.
Nimekubali.
Nimekubali. Okay. Kunywa maji kwa kukubali.
Hapana.
Kunywa kidogo. Okay, let's go have it. Please, let's go have it, my dear, let's go have it. Oh, baby. Nakumisi sana, eh? Nini? Kama hutaki vile mama. Hutaki mtoto, eh? Twende basi tupate mtoto, eh?
Hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Tutapanga, tutaongea vizuri. Unajua kuna vitu vingi sana nahitaji kufanya mimi na wewe. Kwa hiyo usio na wasiwasi, tutafanya mambo mengi sana.
Okay.
Unajitahidi. Unajua wewe ni mjanja sana. Unajua biashara.
Ya kipindi hiki usipojiongeza inakula kwako.
Yeah. Ndio. Ni kweli kabisa.
Na kama vijana kipindi hiki Mungu ametupa nguvu.
Kweli, kweli.
Inabidi tuhakikishe tunatafuta fedha.
Kweli.
Hizi mashine hizi calculators hizi zifanye kazi mpaka zichoke, zizimie zenyewe, ziumie. Unapiga mahesabu tu ya fedha.
Ah, ni kweli kabisa. Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo naamini umekuja vizuri kipindi hiki.
Yeah. Niko vizuri.
Umekuja vizuri.
Yeah, niko vizuri na mzigo nimeleta.
We.
Yeah, uko kwenye gari. Usiwe na wasiwasi bana. Mimi ndo Mr. Twalib bana.
Kwa hiyo tufanye si utaratibu gani hapa?
Karibu.
Poa. Wewe unaitwa Abdul, eh?
Ah, hapana. Jina langu naitwa Sharu.
Oh, hi Shalu.
Hai, wewe unaitwa nani?
Mambo vipi?
Ah, fresh niambie.
Kwema eh?
Ah, kwema kabisa.
Okay.
Ah, hapana. Niambie.
Ah,
Wewe, weka mikono juu. Tulia hivyo hivyo. Weka mikono juu. Ingia nyuma huko. Usipige kelele. Ingia siti ya nyuma hiyo.
Niende nyuma?
Ingia siti ya nyuma hiyo. Tulia wewe, tulia.
Msinibake jamani.
Usipige kelele.
Msinibake.
Usipige kelele.
Sipigi.
Haya, geuka kule. Geuka huko.
Unataka kunifanya?
Tulia.
Ondoa gari Brenda, tuondoke. Amsha gari.
Benja, tunaenda kumwacha wapi huyo?
Naam. Ya kwanza, subiri kwa tuangalie begi kwanza.
Begi lina hela?
Tumetumwa hela sisi wewe.
Babu, kuna hela humo?
Ah, oya, pesa ipo humu. Begi la pesa hili hapa. Tumewini mwanangu, tumewini. Huyu tuangalie hata kuna
Oh, tunamwacha sheria.
tumwache sheli, ingia sheli hapo, tumtupe hapo. Eh.
Wapi?
Tumetumwa hela.
Huko?
Paki kule mwisho. Kule mwisho kule kama nataka kutoka kule. Paki mwisho, izungushe paki pale, tuondoke.
Okay, hapa eh?
Eh.
Maandishi. Yeah. Kama mzigo umekuja haina shida.
Mzigo uko kwenye gari. Hakuna shida ndugu yangu.
Basi kauchukue.
Nimeacha upo kwenye gari.
Kauchukue.
Basi okay, ngoja niuchukue alafu nije. Wewe andaa andaa.
Haina shida. Wewe chukua tu basi.
Okay, hamna neno. I say Mr. Obama. Dereva simuoni.
Ah, masiara bwana, hata masiara bwana.
Mzigo wote si.
Usifanye hela.
Gari haipo, pesa haipo na dereva hayupo na simu hapokei.
Ndio. Ah, haiwezekani bwana.
I see.
Masiara bwana, hata mama kipumbavu amesha kujinga huo bwana.
Benja. Obama, gari ilikuwa hapa, nimepaki gari hapa.
Gari inakuwaje hapo sasa nahitaji hela kama gari kwa hapa gari.
Gari ilikuwa hapa, tumepaki hapa.
Ah bwana, unaleta masiara bwana, unaleta masiara brother, unaleta masiara. Hivi unajua hela imetoka wapi hiyo?
Obama. Aisee, nashindwa kuamini kabisa. Gari ilikuwa hapa, nimemwacha dereva.
Mwanangu, hebu leta hela brother. Brother leta hela. Acha mama kupumbavu, leta hela bwana.
Obama. Obama.
Leta hela, nataka hela bwana.
Sisi watu wazima na Obama.
Nataka hela ndugu yangu.
Obama, sisi watu wazima.
Unaenda kuleta masiara sio? Ah.
Nimepoteza gari vile vile. Eh?
Brother, nataka hela mwanangu.
Obama.
Mimi nataka hela, sitaki ujinga, nataka hela.
Obama, tunaheshimiana unajua.
Naomba hela yangu. Nimekukopesha kwa nia njema. Kwa nini unafanya hivi?
Pesa nimekuja nayo hapa mimi.
Brother, nimekukopesha kwa nia njema, kwa unafanya mambo ya masiara.
Nimekuja na pesa nimepaki.
Hivi unajua hela inatoka wapi? Unajua hela imetoka wapi hiyo hela?
Mimi nifanyeje Obama? Obama, unanidhalilisha namna hii mimi.
Brother, mimi nataka hela, sitaki masiara. Nataka fedha.
Eh?
Pesa yangu iko wapi? Pesa yangu iko wapi?
Obama.
Hapa hapa haja kutokea wizi wa magari. Kwa
Ni kitu cha mimi na wewe tushirikiane tujue tunafanyaje litakiwa tunasolve vipi.
tushirikiane wakati mwenyewe umeanza kuleta utapeli hapa.
Dereva simu hapokei.
Acha pumbavu bwana, nataka hela bwana, mimi nataka hela.
Vile vile mimi mwenyewe nimepoteza gari, haionekani gari yangu pia.
Brother, mbona mambo ya Kiswahili? Mbona mambo ya Kiswahili brother?
Mzigo nimekuja nao Obama.
Brother, unataka nijichukulie sheria mkononi sasa hizi?
Obama, unashindwa kuniamini. Unajua kwamba mimi nimechanganyikiwa vile vile.
Brother, mimi nataka hela mwanangu. Nataka hela brother. Mimi nataka hela mwanangu, mimi nataka hela. Nataka hela bro. Brother, nataka hela. Mwanangu nataka hela.
Obama.
Mwanangu nataka hela ujue.
Unajua sisi ni wanaume.
Nataka hela mwanangu, oya mwanangu nakuzingua ujue. Nataka hela mwanangu, leta hela mwanangu. Leta hela mwanangu.
Yaani vizuri, vizuri. Unajua vizuri dada? Vizuri. Nyumba yenyewe.
Tumiaga waini, wakati mwingine whisky.
Unakunywa mara kwa mara?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.